Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni wilayani Simanjiro mkoani Manyara, na ripoti kuhusiana na taarifa ya mbunge wa Simanjiro Christopher Ole Sendeka ambaye siku kadhaa zilizopita alishambuliwa kwa risasi ambapo gari yake iliharibiwa vibaya. Lakini mwenyekiti wa baraza la mila Simanjiro Proper Joseph Mandalo amelaani kitendo cha mbunge wao kushambuliwa na risasi, jambo ambalo ameitaka serikali kufanya uchunguzi kwa kina ili kuweza kufahamu nani ambaye amehusika katika tukio hilo. Ameeleza kwamba Ole Sendeka mara nyingi amekuwa akitetea jamii yao ya kifugaji, huenda jambo hilo linaendana na kile ambacho kimejitokeza, lakini mamlaka zinazohusika ameeleza kwamba zinatakiwa ziwe mstari wa mbele ili kubaini ukweli wa jambo hilo. Akizungumza na Kusaga TV, Mandalo amesema kwamba kinachofanyika kwa sasa ni usalama wa mbunge wao. Endapo jambo hilo litanyamaziwa, huenda baya zaidi likajitokeza.
Mimi kwa jina naitwa Joseph Mandalo, ni mwenyekiti wa viongozi wa mila Simanjiro Proper. Kwa kweli katika kusikia kwetu kupigwa risasi mbunge wetu, tumepokea sana hiyo kwa masikitiko makubwa sana. Tukashangaa kabisa mpaka hadi leo mtu anawindwa kama swala. Maskini wa Mungu amelindwa sana na Mungu, ndio risasi ikapenya bila kulenga. Hiyo tumesikitika sana mpaka sasa hivi bila kusikia taarifa ya serikali husika jinsi inavyopambana na kufanya mchakato upelelezi mpaka kumkamata yule mhalifu, kwa sababu tukiendelea na hivi sijui tutaishi vipi Tanzania. Maana tamko la sheria kila saa wanasema hairuhusiwi mtu yeyote kuchukua sheria mikononi. Sasa huyu jamaa alipo jiamurisha mwenyewe na kumuinda mwingine na risasi ya moto, na mpaka sasa hivi haijapatikana. Sasa hapa tutaishije? Alafu hapa tutalia nani sasa kama serikali yetu na nyamasia tukio kama hiyo? Tunabaki hapa tuindwe kama maswala. Sasa hawa kama hawajakamatwa, hao wengine tutaishi tena kweli kwa usalama au tutaishi hapa kwa wasiwasi? Hiyo kitu tumepokea kwa masikitiko sana. Tunaomba sana uongozi wetu wa Mama Samia, maana uongozi wa mama na huruma sana kama unavyoona, kwa sababu hatujapata kitu yoyote ambaye imekwenda kinyume na sheria Tanzania, na tumepata uhuru zaidi na tumepata kuishi kwa amani. Lakini hii nasikitika kabisa, maana huyu mbunge wetu sisi tukiangalia na matatizo tuliopata sasa hivi hizi ya kuchukuliwa hii ardhi yetu kuwa hifadhi, tunasema tu ni hayo tu ndio inasababisha ambaye anaongelea kule bungeni ndio anakuja kutega njiani na wale wadui zake. Maana tumesikia eti watu wa njiani wanasema hatujui kama ni yeye amejipiga mwenyewe. Kuna tairi anayempiga anajipiga mwenyewe na risasi? Hapana, hii hatujapokea kabisa, hii hatujapokea kabisa. Na njia mojawapo ambayo anataka kutusibia ili isifanye mchakato wa kumkamata yule mhalifu. Kwa hiyo kwa mimi kama kiongozi wa mila na kwa niaba ya viongozi wote wa mila na jamii yetu wote, Jinsia na bila kubagua jinsia na wanaume wote, kweli tuko masikitiko na hiyo, na tumepata wasiwasi kama serikali yetu inafanya hivyo. Kwa hiyo pamoja na hayo, mimi naomba hii kitu kama ikirushwa, tunapenda sana tusikie siku moja kwamba yule mhalifu amekamatwa, na tunamwombea Mungu amulinde kama siku ile alipomlinda bila kulengwa hiyo na hiyo matatizo. Kwa hiyo nashukuru sana, nashukuru sana, lakini namuombea serikali yetu ya Mama Samia afanye atume tume kabisa upelelezi mpaka ikamatwe, maana ndio tutaweza kupata usalama kuishi hapa. Ole Sendeka, napenda kumwelezea Ole Sendeka kwa sababu ni mtu mjakazi, anapenda sana kutetea haki ya wananchi na anapenda sana watu wake, na siwezi hata kusema mengi kwa sababu huyu Ole Sendeka amedumu miaka mingi kwenye bunge, na huyu mtu mbaya hawezi kudumu ndani wengine akiwa mbaya, lakini mtu mzuri ndiye ataweza kukaa muda mrefu, na hata sasa hivi bado tunamtakia ubunge mwingine, mbunge mwingine, lakini kwa taharuki hii hatupendi aendelee, maana hatutaki endelee ili roho yake itoke. Hapana, hatutaki. Kama imekuwa sasa wale wadui yake wanataka kumtoa roho yake, hata hatutaki sasa. Tulikuwa tunampa kura, hata sasa hivi bado tunampa kura, lakini hatupendi afe. Fahamu kabisa hiyo hatujui, huyo hatujui kabisa, ila tunasema tu ni wadui yake, ni wadui tu. Lakini hata kwa vyovyote bado sisi watu wanapiga upelelezi mpaka ijulikane, kwa sababu wananchi watakisaidiana na serikali kuu lazima itapatikana. Lakini wananchi wakinyamazia haitapatikana. Lakini tukienda pamoja wananchi na serikali kuu lazima itapatikana. Sasa hawezi kutetea kwa sababu sasa ukiwa unaambiwa nyamaza, maana ukitetea tena roho yako itatoka. Sasa ataweza yeye kuendelea ili afe? Hawezi kuendelea, hawezi kuendelea, lakini lazima tumuombee Mungu. Kama amesema nitakufa na watu wangu, tunamwombea tu Mungu, maana ataweza tu kuishi. Na mshauri Ole Sendeka au mvumilivu, akae tu bila kuwa na wasiwasi yoyote, maana siku ile Mungu amemlinda na mpaka sasa hivi bado Mungu inamlinda, na si wote tunamwombea Mungu amlinde. Tukienda kanisani tunamtaja jina lake, Mungu amlinde. Tukienda kwenye majukwaa la vikao tunamwombea Ole Sendeka alindwe na Mungu, kwa sababu ni mtu wa watu ambaye bado tunamtaji sana huduma yake.